Spika wa bunge Nancy Pelosi na waziri wa fedha Steven Mnuchin jana Jumapili wamesema kuwa walikuwa wako wazi kuanza tena mazungumzo kuhusu msaada unaohusu COVID-19 baada ya wiki kadhaa za mashauriano kushindwa kusonga mbele na kumchochea Rais Donald Trump kuchukua hatua za kiutendaji ambazo Wademokrat wanadai zina matokeo madogo sana katika kupunguza mzigo mkubwa wa kifedha kwa Wamarekani.
So the Democrats were just unwilling to do anything.
Kwa hiyo Wademokrat hawataki tu kufanya kitu chochote. Wanachofikiria ni jinsi ya kuiba kura katika uchaguzi. Tumejadiliana jana na Jeff ambapo walitaka mambo kadhaa wa kadhaa kuhusu upigaji kura kwa njia ya posta. Hawakutaka uthibitisho wowote wa saini. Walikuwa wanauliza mambo ambayo hayahusiani na kile ambacho tumekuwa tukizungumzia. Tumeyapitia mambo haya ya kawaida kwa muda mrefu, kwa wiki kadhaa. Huu ni wakati wa kuchukua hatua.
Trump aliwaambia wanahabari huko New Jersey kabla ya kurejea Washington DC Jumapili kwamba kusimamisha kwa muda ukusanyaji wa kodi kwenye mishahara huenda likawa jambo la kudumu. Amesema kuwa kufanya hivyo hakutakuwa na athari yoyote kwa mafao ya uzeeni kwa sababu malipo yatatoka kwenye mfuko maalum. Wademokrat ambao wamesukuma mafao ya malipo ya dola 600 kwa wiki walau kwa Wamarekani milioni 18 wasiokuwa na ajira wanasema amri hiyo ya kiutendaji haijachukua hatua za kutosha.
Unfortunately, the president's executive order described in one word could be paltry, in three words, unworkable, weak, and far too narrow.
Bahati mbaya, amri za kiutendaji za rais zinaweza kuelezewa kwa neno moja tu, ndogo, na kwa maneno matatu hazifanyi kazi, dhaifu na finyu mno.
The event at the country club is just what Trump does, a big show, but it doesn't do anything.
Tukio lililofanyika Country Club ni mambo ambayo Trump huyafanya kuwa ni jambo kubwa lakini halina tija yoyote.
Trump does a big show, but it doesn't do anything.
Amri hiyo pia inajumuisha kutokatwa kodi katika mishahara, lakini haiwalindi wa Marekani katika hatari ya kufukuzwa kazi.
There's no money to help us with elections, no money to help us with the post office, very little money to feed children, no money to feed children, and no real help for eviction of people.
Hakuna fedha za kutusaidia katika uchaguzi, kuna fedha kidogo kuwapatia chakula watoto, hatuna fedha kuwalisha watoto wetu na hakuna msaada wa kweli kuwasaidia watu wasifukuzwe majumbani.
So for eviction of people. So they leave out a lot.
Lakini utawala wa Trump unasisitiza kwamba hatua hiyo ya haraka ni muhimu kwa sababu ya mvutano uliopo huko Capitol Hill.
The Democrats rejected various compromises, at least twice, to my knowledge.
Wademokrati wamekataa maelewano mbalimbali, ninavyokumbuka mara mbili wamepinga.
The president felt he had to take action, felt he had to take action, and it will be timely action, and it will be temporary action to be sure.
Rais amehisi ni bora achukue hatua na itakuwa hatua katika muda mwafaka kabisa. Itakuwa ni hatua ya muda tu.
Baadhi ya wakosoaji wamehoji uhalali wa amri ya kiutendaji ya Trump na hivyo kuna matarajio ya kuona changamoto za kisheria kuhusu mamlaka yake. Kwa mujibu wa sheria za Marekani, bunge lazima liidhinishe sheria ya matumizi. Waziri wa fedha Steven Mnuchin amekiambia kituo cha televisheni cha Fox News jana Jumapili kwamba hatua za Trump zilipata baraka kutoka kwa washauri wake wa kisheria. Harrison Kamau, VOA, Washington DC.